Moja kati ya kitu ambacho kinasababisha baadhi ya watu wanashindwa kuendelea na hizi project za cryptocurrency za Telegram ambazo zilikuwa zinawapa watu kiasi fulani hivi cha fedha ni kwa sababu unakuta token inaingia sokoni inakuwa listed na bei ya kawaida, huku allocation aliopewa pia ni pointi chache. Sasa leo nimekuletea njia ya kukufanya uchimbe hizi token au hizi project kwa akaunti zaidi ya moja kwenye project moja. Halafu utatumia simu hiyo hiyo moja, huna simu mbili au tatu, ni hiyo hiyo moja. Unaweza ukachimba akaunti zaidi ya tatu mpaka nne kwenye project moja. Kwa mfano labda unachimba GOAT au unachimba Blum, unakuwa na simu hiyo moja, akaunti zinakuwa zaidi ya tatu. Lakini utafanya nini sasa? Utafanya njia ifuatayo, na ni salama na ni uhakika, hamna shida kabisa. Utatoka, utakuja hii, ukiangalia hapa, hii ni Telegram, hii ni Telegram. Kisha baada ya hiyo Telegram unakuja wewe, utakachofanya unakuja Play Store au kwenye App Store kwenye simu yako, hususan simu zinatofautiana. Kwa hiyo sasa mimi natumia Play Store. Utapokuja kwenye Play Store yako, utakuja kwenye kusearch hapa, kwenye kutafuta application, utadownload, utaandika hapo juu Multi Space, hiyo hapo Multi Space, bonyeza hii ya kwanza tu, hamna shida. Kwenye hii Multi Space ukishabonyeza itakuletea hizi application. Ukiangalia hizi application na touch hapo bahati mbaya, ukiangalia hizi application kuna hii ya kwanza ni multiple accounts, hii ni dual space, hii ni multiple space. Hapa chini zote zinazofuata ni account za multiple space. Sasa hizi account unapozidownload ni account ambazo zinakufanya uwe na uichukue, unaiweka Telegram yako ndani ya hizi application. Kwa mfano ukidownload hii multiple, tunachukulia mfano, ukidownload hii multiple ya kwanza kabisa, hii inaichukua Telegram au unachukua Telegram inakuwa ndani yake kwenye hii application. Sasa utakapokuwa umeichukua hii ukiiweka humu ndani, Telegram inaonekana ni nani tofauti, ni app nyingine tofauti na nini na ile Telegram ya kwanza ambayo ipo nje ya hii application. Na utakapoifungua kwa mara ya kwanza utaambiwa uingize taarifa zako zingine, namba ya simu nyingine, email nyingine, kila kitu kingine, si ndio? Kwa hiyo huwa zinaonekana ni account nyingine mpya ikiwa na nani tofauti na setting zake za tofauti. Kwa hiyo utakapochimba huku, lakini kitu cha kuepuka ni usiweke ile ile namba ya simu ambayo umefanyaje umeitumia kwenye ile account nyingine. Tumia tu namba ya simu nyingine, weka huku ndani. Utakapoweka hapa itaonekana ni account nyingine tofauti iliyopo kwenye simu nyingine tofauti, si ndio? Sio ile ile. Kwa hiyo hapa unaweza ukaja ukadownload moja, mbili, labda ukaanza ya kwanza, ukaenda ya pili, ukadownload ya tatu, ukadownload ya nne, ukadownload ya tano. Kwa kama ni Blum, unakuwa na Blum kwenye akaunti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano. Ukishazichimba hapo, maana yake utakusanya token nyingi kwa wakati mmoja, na hizo token zitakufanya wewe siku unapewa distribution, unakuwa na uhakika kwamba allocation yako itakuwa kubwa, na mwisho siku utaingiza pesa nzuri kutokana na hizo application. Na kuonesha mfano, narudi nyuma. Hiyo ni nani nilikuonesha nikasema kwamba hii ni Telegram, hii ni Telegram ya kawaida, Telegram ambayo ipo nje ya application yoyote. Lakini mimi nina hii account nyingine moja inaitwa Dual Space. Hii utaiona pia ukiandika Multi Space utaiona pia pale ipo Dual Space. Ukibonyeza juu ya hii application ya Dual Space, itakuletea tena Telegram nyingine. Hii hapa inakuonyesha kuna Telegram nyingine, na hii Telegram nikifungua inahusu pia project za cryptocurrency, na humu nachimba pia Blum kama kawaida. Lakini point nilizonazo huku na point nilizonazo kwenye ile application ya kawaida ni point tofauti. Kwa hiyo maana yake utakapo download wewe unakuja hapa kwenye kijumlisha. Ukishabonyeza kijumlisha kama hivi, kijumlisha, unachagua ni app gani unataka uiweke kule. Ile app ukishabonyeza hapo, kwa mfano nachukulia mfano labda nataka kuweka labda Facebook. Nikibonyeza Facebook nipige tiki huku, nikirudi huku naikuta no, iko wapi? Narudi nabonyeza, nafikiri Facebook ilikuwepo lakini nilipobonyeza nimeitoa. Labda B Network, hii hapa B Network. Nikibonyeza hapa, nikibonyeza kwenye kibox nabonyeza clone, hapa pameandika clone. Nikibonyeza clone Hii hapa B Network inakuwa imeingia. Sasa nitakapoingia kwenye B Network nitakutana wananambia kwamba niingize taarifa zingine tofauti. Kwa maana yake nitakachokuwa nakichimba huku na nachimba huku nje ambapo B Network niliweka hapa hapa, nimezikusanya project zangu za crypto ipo hapa. Nachokichimba huku na nachokichimba kule ni vitu vile tofauti, yaani ni kwamba vinatofautiana. Kwa hiyo nitakusanya huku, nitakusanya pia na kule. Kwa hiyo kitu cha kujitahadharisha kwamba ni usitumie namba ile ile utakayoitumia Telegram ile na Telegram hii. Na kitu cha pili, usijaribu eti unaingia unaandika kwenye hii program moja ya Telegram hii, uingie utengeneze akaunti moja kisha una log out unatengeneza akaunti nyingine halafu unachimba project moja. Hapo inakuwa ni tatizo na hawawezi wakaruhusu kitu kama hicho. Wa project husika ndo wale unakutaga wanabani akaunti za watu, mwisho wa siku unakosa kila kitu. Kwa hiyo nenda Play Store au App Store, andika Multispace kisha download. Zipo zaidi ya 4, 5, 6 mpaka 7. Download unazotaka ili ujiongezee nafasi. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Waambie watu kama una swali drop hapo kwenye comment section, mimi nitakuja kulijibu kama lilivyo. Na kama unahitaji unaweza ukaomba mawasiliano yangu nikakupa ya WhatsApp.